Okay, mtu wa Mungu, kweli tisa za maono, kweli tisa za maono. Nini hasa maana ya maono halisi? Maono halisi ambayo yatakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine yanafananaje? Namba moja, maono yoyote yasiyokutisha sio maono. Maono yoyote yasiyokutisha sio maono. Kikawaida, maono yanatakiwa kuwa makubwa kuliko umri wako, makubwa kuliko uwezo wako, ili yakutoe kwenye comfort zone. Kama maono ulionayo, ndoto ulionayo inakufanya ujisikie amani, inakufanya ujisikie pumziko, haikuchochei kuweza kutamani kutoka kwenye comfort zone na kuanza kuogopa, hayo maono ni madogo sana kwako. Na mtu wa Mungu, ni kuombe, badilisha hayo maono kwa sababu yanakudumaisha badala ya kukukuza. Namba mbili, maono yoyote yasiyozidi mfuko wako, hiyo ni bajeti yako. Maono yoyote yasiyozidi uwezo wako wa kiuchumi, unacheza ndani ya bajeti yako, na hiyo kitu haikufai. Kwa nini? Kwa sababu maono yanatakiwa kuwa makubwa kuliko mfuko wako ili yaweze kulazimisha milango na fursa zaidi za kifedha kufunguka kuja kwako. Mtu wa Mungu, haupaswi kuyafadhili maono. Maono yako yanatakiwa kukufadhili wewe. Wewe unatakiwa kupata pesa kwa sababu una maono na sio kutoa pesa zako mfukoni kuyafadhili maono yako. Kama maono yako mpaka leo yameendelea kuchota hela zako na kuzitumia na kuzitumia, hayajawahi kukuongeza, hayajawahi kukutengenezea njia za pesa, hayajawahi kukuconnect na michongo zaidi kwenye maisha yako, umefanya kitu cha tofauti. Uko kwenye kitu ambacho sio maono. Tafuta maono, kwa sababu maono yatakusukumia kwenye kuwa na uwekezaji na sio kuwa na matumizi. Tofauti ya uwekezaji na matumizi ni kwamba matumizi ni vitu ambavyo unatumia kwa ajili tu ya kula. Unafanya vitu ambavyo havitakuletea pesa in return. Lakini unapofanya uwekezaji, maana yake uwekezaji baada ya muda fulani utaanza kukuletea matokeo ya pesa. Maono ni uwekezaji, maono sio matumizi. Kwa hiyo maono yako yanatakiwa kuzidi uwezo wako wa kiuchumi ili kuconnect na fursa zaidi za kifedha. Namba tatu, uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maono ulionayo. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maono ulionayo. Hatua uliofikia kwenye maisha yako umefika kwa sababu ya maono ulionayo. Hata kama unahisi hauna maono, kutokuwa na maono ndiyo hasa kumekufanya uwepo hapo ulipo. Kwa hiyo lazima uelewe maono ndiyo dira inayoongoza maisha yako. Umebaki hapo ulipo kwa sababu ya maono ulionayo, na utaondoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya maono. So kama unajua hauna maono, tafuta maono. Kama unahisi maono yako hayaeleweki, yapambanue maono yako ili yaweze kukutoa hiyo hatua na kukupeleka hatua nyingine. Namba 4, maono yoyote lazima yabadilishe mfumo wako wa maisha. Maono halisi yatademandi badiliko la mfumo wako wa maisha. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa maisha ndio ambao una guarantee matokeo yako. Kama maono yako yanakufanya ujione vile ulivyo, hautaki kubadilika, hayo maono sio kitu sahihi, hayo maono hayakupeleki sehemu sahihi, hayo maono yanatakiwa kubadilishwa, kwa sababu maono halisi lazima yatakupa kitu cha kujifunza. Maono halisi yatakupa watu wa kuwatafuta. Maono halisi yatakudemandi uweze kuwa na bidii, kuwa na akili na badiliko la namna fulani kwenye maisha yako ili uweze kuyatimiza. Namba 5, maono yatakusukumia kwenye kuwa na malengo. Maono yatakusukumia kwenye kuwa na malengo. Mtu ambaye ana maono ni mtu ambaye ana malengo. Kuna vitu fulani anavilengea shabaha kwenye maisha yake. Huyu mtu atakuwa anajua nini anahitaji ndani ya miaka 10, wapi anaweza kufika baada ya miaka 5, nini anataka kwenye miezi 6, na nini anataka kufanya sasa hivi ili afike kule ambako amefika. Kama umekutana na mtu ambaye hana malengo, amekosa shabaha anazozilenga kwenye maisha yake, tafsiri sahihi ni kwamba huyu mtu hana picha kubwa ya maisha yake. Maana yake amekosa maono, ndio maana anaishi bila mpangilio, anaishi kiholela holela. So maono yatakusukumia kwenye kuwa na malengo kwenye maisha yako. Namba 6, maono yanavuta watu na vitu kuja kwako. Maono yanavuta watu na vitu kuja kwako. Ukweli ni kwamba watu na vitu wanavutwa na maono yako. Watu hawashawishiki kukusaidia wewe. Watu wanashawishiwa kuja kwako na vitu vinavutwa kwako kwa ukubwa wa maono yako. Kwa hiyo kama maono yako ni madogo, unatakiwa kuyazidisha ili kuvuta watu zaidi, watu wenye uwezo, watu wenye nguvu, watu wenye connection, watu wenye capacity. Kama unataka vitu vingi zaidi, ongeza ukubwa wa maono yako ili resources na materials ziweze kuja kwa wingi kwenye maisha yako. Namba 7, watu hawakusaidii wewe.
Watu wanaungana na maono yako kukupeleka sehemu ambako unataka kwenda. Mtu yoyote hapa duniani ambaye alifanikiwa kuweza kupull audience ya watu kwenye vitu vyake, watu wakaweza kumsaidia, watu wakaweza kuconnect na uhitaji wake, watu wakamsikiliza mawazo yake na kumpa vitu anavyovihitaji, huyu mtu hakuongea mahitaji yake, huyu mtu alizungumza maono, kwa sababu watu hawavutiwi na mtu, watu wanavutwa na maono yake ili kumsaidia kufika kule ambako anataka kufika. Namba 8, huwezi kupata zaidi ya maono yako. Huwezi kupata zaidi ya maono yako. Mafanikio yako siku zote yako ndani ya maono yako. Na kwa hiyo ni hatari sana kama hadi sasa hivi hauna maono, kwa sababu kipato unachokipata, mafanikio unayoyapata yamefungwa ndani ya uzio wa maono yako. So unatakiwa kuhakikisha unakuwa na maono makubwa, unakuwa na maono realistic, unakuwa na maono yanayofanyiwa kazi ili uweze kupata matokeo. Na namba 9 ni kwamba maono yanalelewa hatua kwa hatua. Maono sio bomu ambalo linalipuka kwa mara moja, boom, linakuwa limetimia. Maono ni safari ya hatua kwa hatua. Kwa hiyo utakuwa na ulezi wa kutengeneza maono, ulezi wa kuyakuza maono, ulezi wa kuanza kuyatimiza haya maono kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Thank you so much kwa kuweza kujifunza na kunisikiliza. Mtu wa Mungu, tuendelee kuconnect na tukutane kwenye session nyingine. Asante.